Siku ya Jumamosi asubuhi kuanzia saa 1 nitakuwa naongoza maombi maalum. Sema maombi maalum. Nitakuwa tunaongoza maombi maalum ya kumiliki na kutawala. Nitakuonyesha siri nyingi za wana wa Israeli walipotaka kumiliki nchi. Je, unajua ya kwamba pamoja na Yoshua kuwavusha wana wa Israeli na kupiga miji yote, lakini kuna miji ambayo Yoshua hakuweza kuimiliki? Kwa nini hakuweza kuimiliki? Tutajifunza hapa Jumamosi. Je, unajua viunzi vikuu vinne vilivyosimama kuwazuia wana wa Israeli? Na kumbuka safari ya wana wa Israeli ni sawa na safari yetu kiroho. Hivi ni viunzi vinne nitakuonyesha vinavyoweza kusimama mbele yako unapokaribia kumiliki na kutawala. Kuna watu mnajua mnapokaribia tu kwenye hii engo fulani ya ndoa, unaona kama ndo naenda kuolewa, spirit inasimama inazuia. Wengine mnajua mnapokaribia kumiliki uchumi, mnapokaribia kumiliki kitu fulani, kuna kitu kinatokea kukuzuia. Bwana amenipa neema ya kukufundisha siku ya Jumamosi kuanzia saa 1, lakini pia si tu kukufundisha, kuwa na maombi maalum kwa ajili yako siku hiyo ya Jumamosi. Tutaenda kumiliki na kutawala. Utakuja na vitu ambavyo hujavimiliki bado, huna, lakini kwa kweli ni matamanio ya moyo wako uvimiliki. Utaniuliza, Evangelist, nitakujaje navyo? Utaviandika kwenye karatasi vitu vyote. Ninataka nimiliki mashamba, utaandika kabla sijafa mimi kuna, unaandika kabisa pale juu ya karatasi, kabla sijafa vitu hivi lazima nivimiliki.